Vituo viwili vikubwa vya kupumzika vilivyoanzishwa na madereva wa maroli wa masafa marefu vimekuwa chanzo kikubwa cha kuenea kwa kiasi kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mji wa Kahama. Mratibu wa mapambano ya ukimwi katika idara ya maendeleo ya jamii wilayani Kahama, Elibariki Minja, amesema vituo hivyo katika kijiji cha Kagongwa na mjini Kahama vimesababisha wasichana wengi kuingia katika biashara ya ngono baada ya kushawishiwa na madereva hao.
Kwa halmashauri ya mji wa Kahama ni moja kati ya maeneo ambayo ushamiri wa maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mkubwa, na sababu kubwa au kichocheo kikubwa cha maambukizi ni uwepo wa vituo vya madereva wa masafa marefu ambao wanakwenda nchi za jirani kama Kongo, Rwanda, Burundi, wengine wanaenda mpaka Uganda. Kwa hiyo imesababisha ile eneo liwe na maambukizi makubwa, lakini pia uwepo wa biashara. Tunajua kama ni center inayounganisha mikoa mingine. Kwa hiyo kumekuwepo na mzunguko mkubwa wa wafanyabiashara wanaoingia Kahama na kutoka. Kwa hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimesababisha kuwe na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi.
Hali hiyo imelazimisha wilaya ya Kahama kubuni mikakati kadhaa ya kuwaokoa wasichana wengi walioangukia katika mtego huo. Lakini Minja anasema kuwa katika utekelezaji wa mikakati hiyo, wilaya imepata msaada kutoka kwa wadau kadhaa.
Sasa katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hatufanyi sisi wenyewe kama halmashauri au kama serikali, tunao partner au wadau ambao tunashirikiana nao kwa karibu, na mdau ambaye ni mkubwa ambaye tunafanya naye kazi kwa sasa, ambaye ametuwezesha kuwa na matokeo mazuri katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi ni shirika la Jhpiego kupitia mradi wa Sauti, lakini pia kupitia mradi wa Dream.
Baadhi ya wasichana wanaoishi katika eneo la Bijampora mjini Kahama, ambapo yanapatikana madanguro ya akina dada wanaojiuza mili yao kwa madereva, wanasema hali hiyo inatokana na tamaa za wasichana, pia zinawasababishia madhara makubwa.
Vijana kazini. Unakuta msichana labda anakuja maeneo haya, unakuta amejipanga hapo Bijampora au anakuja hotelini anakaa kwa nia ya kutafuta mwanaume. Unakuta amevaa nguo, yaani anaweza akaja akanunua maji au asinunue maji akakaa kwa kumtegemea mwanaume. Wengine wanatoka huko sehemu mbalimbali wanakuja kuuza mwili wao. Sometimes unakuta hata amejipanga hapo Bijampora, mabinti wadogo hataki kufanya kazi wala nini.
Ni nyingi sana kwa sababu yani changamoto tunazokutana nazo, hao wenye magari makubwa yani wana vishawishi vingi mno. Yani unakuta sasa wewe kwa mfano hauna hata hela, alafu wenyewe anakwambia njoo labda tu nini mara moja ninakupa labda hata 10,000 20,000. Sasa kutokana na ule udhaifu wako wa kusema hivi mi sina hela sina nini, inabidi tufanyeje? Unashawishika na kile kitu, unajikuta umeingia sasa katika ngono hizo hatarishi.
Akizungumzia hali hiyo, ofisa mradi wa Sauti mkoani Shinyanga, Abubakar Rehani, anaeleza.
Kama mnavyoona, sehemu kubwa ambayo sisi tunafanya nayo kazi, tunashughulika na kuwajengea uwezo wasichana kwenye swala zima la mabadiliko ya tabia. Tunawapatia elimu mbalimbali, hususani tunawapa elimu ya masuala ya kujielewa, uzazi wa mpango, masuala mazima yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, lakini pia jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa upande wake, mshauri kuhusu masuala ya wasichana na uzazi wa mpango JHPEGO, Esther Majani, amesema shirika hilo limechukua hatua kadhaa kuwasaidia wasichana katika wilaya kadhaa nchini baada ya kuona wanavyoathirika.
Maambukizi mapya ilikuwa inashuka, lakini kwa wasichana ilikuwa inapanda. Kwa hiyo mpango wa Dreams ni mpango mahususi kabisa, upo katika nchi 10 tu, Tanzania ikiwa mojawapo ya hizo nchi 10, ambao unaangalia ni afua gani, ni vitu gani ambavyo tukifanya katika jamii kwa ujumla wake vitasaidia kupunguza maambukizi mapya kwa hawa mabinti na wasichana ambao wako katika rika balehe na wanawake ambao wako ni vijana miaka 20 mpaka 24, ili kupunguza haya maambukizi mapya katika hawa vijana.